Mimi lazima nikuchinje leo.
Nisamehe.
Imefika siku yako.
Nisamehe. Mashamba yote nakuregesha mwenyewe. Mashamba yote nakuregesha mwenyewe. Mashamba yote nakuregesha mwenyewe. Usiniue. Usiniue. Usiniue.
Nilikwambiaje mimi? Umeingia kwenye 18 zangu.
Kweli. Usiniue.
Utarejesha mali za nyumbani?
Naregesha shamba zote. Shamba zote naregesha. Shamba zote narudisha. Yote nakuachia mpaka na muhogo wote. Chukua muhogo. Usiniue. Usiniue.
Nilikwambia mimi siogopi wachawi. Nenda zako. Alafu uache kufuatilia mke wa mtu.
Sijamaliza. Watu wote hapa mtaani kashawamaliza.
Wewe kakukaba? Unasema watu wote, wewe umekabwa na mwanangu?
Ah, sasa ataponikaba mimi tena mimi ndo nitapata kuja kukuambia wewe.
Mimi kanikaba?
Ah, nikuulize wewe, wewe kashakukaba?
Hii kauli uliyoongea, mimi nataka kwanza hii kauli yako uliyoongea. Watu wote kishakaba, ina maana mpaka mimi babake kanikaba. Wewe kakukaba?
Nimekwambia vipi? Hapo ataponikaba mimi ndo tena atakuwa tena ndo kashatumaliza sote kama hivyo nilivyokuambia. Atakuwa tena hakuna kukuletea salamu wewe.
Basi hajakukaba wewe. Ukisema watu wote na wewe umo, wewe si mtu.
Eh bwana. Nishakufahamu.
Aha.
Nishakufahamu. Sasa nisikilize.
Haya.
Usimsemaje huyo?
Mwache aende bwana, bwana ana mashaka yake huyu bwana. Bwana ana mashaka yake yule. Achana naye, mwache aende.
Haya bwana. Sasa basi. Sheha mimi aliniita. Aliniuliza huyu Makodinda unamfahamu? Nikamwambia namfahamu Makodinda, sio anoka pale bondeni pale. Akanambia namjua, lakini mtu wenyewe si mkazi sana hapa mtaani. Mara kwa hani, mara yuko. Akanambia sawa, mfikishie huu ujumbe. Ndo kanipa mimi nikuletee kuhusu mwanao, umkataze.
Oha, oha, oha. Haya. Ndugu yangu, huku kuna mbwa kufukuza ama vipi? Eh? Au una riadha leo? Maana una sasa jua lishatugumia jioni tena hii. Riadha tu hupiga asubuhi, eh? Na tena jioni, lakini unaona mwenzangu we riadha hizo na matu haya vipi? Haya, kulikoni?
Haya mambo anofanya hapa mtaani, anakaba watu si vizuri. Ushanifahamu?
Kwanza nakwambia chonde chonde mti na macho. Mwanangu mimi hana matatizo, kaacha matatizo yote. Na hivi imekuwa vizuri ilivyokuja na kualika harusi. Mwanangu anataka kuoa. Mwanangu hana matatizo, kaacha matatizo yote.
Mimi sitaki kualikwa.
Na sasa hivi katulia mwanangu. Hana matatizo wala hana mashaka. Sasa wewe unataka kuniletea mashaka, mwanangu aonekane na mashaka. Hapa mwanangu hana mashaka wala takataka. Ninavyokuambia sijui kitu gani unachokitaka kwa mwanangu mimi. Mwanangu katulia, hana matatizo.
Vidole na macho unapoongea na mimi tafadhali.
Sasa nakwambia hii uliyokuja na wewe, chonde chonde mti na macho. Kuhusu mwanangu hana matatizo.
Sasa mimi nakujibu. Mimi sitaki kualikwa harusi ya mtoto alokuwa mwizi.
Ina maana wewe umekuja kuniambia haya maneno au umekuja hapa unataka ugomvi? Wewe umejia ugomvi hapa?
Mimi sikujia ugomvi.
Kwa nini ukatae kualikwa harusi ya mwanangu mimi?
Hatujakubaliana bado kwa sababu hichi nilichokuja nacho mimi hutaki kunifahamu. Kama utanifahamu mimi hii harusi nitaipokea. Kwani mimi nisipokee harusi?
Wewe nakufahamu jina lako na mimi nimekusikia uliongea. Kukufahamu na kufahamu wewe. Sina kufahamu au sikufahamu wewe?
Makodinda, sikiliza.
Aha.
Mimi kanituma sheha nije kwako.
Ndio. Sawa.
Ushanifahamu? Mimi ninachotakiwa unipe majibu mazuri yanofaa kumrejeshea sheha. Tumefahamiana hivyo? Sio nitolee maneno unanipandia juu tu. Ah.
Na?
Sio Mungu.
Aha. Nini? Nini? Kumpigwa?
Nimepigwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Leo manjo wapigwa.
Acha nimepigwa.
Haya, na nani?
Sikiliza nakwambia tena.
Hatutofika mwisho mzuri.
Sasa nakwambia hivi. Nisikilize.
Nakusikia uzuri sana.
Nakwambia hivi, nenda kamwambie huyo sheha.
Ehe.
Mwanangu kaacha matatizo, hana matatizo.
Una uhakika gani?
Mimi ndo ninokaa naye na mimi ndo nilomzaa. Najua nina uhakika mwanangu hana matatizo. Na kesha tulia na hivi kesho kutwa nampa mke. Tena unaambia mwanangu anakaba katisha naenda kuposa huko kesho kutwa. Kesho kutwa nampa mke. Alafu unaambia leo mwanangu ana matatizo. Angekuwa na matatizo angetaka kuoa yule. Walikuwa matatizo si unaona na porini, wanaishi porini, hata nia ya kuoa, mawazo ya kuoa hamna katika akilini mwao.
Nishakufahamu. Nishakufahamu. Lakini nakwambia hili tu moja. Mti na macho.
Sasa nisalimie, sema hivi, usiseme kwa kidole. Nifahamishe hivi, usiseme kwa kidole.
Haya, nakufahamisha hivyo unavyotaka wewe.
Aha.
Ushanifahamu? Ndani ya nyumba yako mna nyoka unamfuga.
Miogo yangu mwenyewe.
Aha.
Ng'ombe, jamaa kanilishia ng'ombe.
Ndio. Ndio.
Baada ya kulishia ng'ombe, nikamfuata paka kwake.
Mhm. Mhm.
Mimi napanga.
Ndio.
Nikasema sasa kwa sheha, sasa ni polisi. Wacha nichukue sheria mikononi mwangu mwenyewe.
Aha.
Tukaanza kupigana mapanga.
Subhana min zalika.
Panga, mapanga. Kanipiga.
Na huyo nyoka atakuja kukuzuru mwenyewe baadaye. Hizo salamu mimi nakupa. Kwa sababu huna mashirikiano ya hapa mtaani na mtu yoyote baada wewe na mwanao, na mwanao huyo, hilo toto hilo jizi, toto hilo sugu, toto hilo bangi linavuta, toto hilo linakaba watu. Wewe ukiitwa kwa sheha hufiki, we hakuna lolote, we na mwanao na mwanao. Lakini mimi nakwambia mti na macho, tahadhari, nyoka huyo atakuja kukugonga baadaye, usije ukapiga kelele ukaja ukalia hapa. Mimi nakwenda zangu, kwa heri, natoka.
Nenda bana.
Salamu zangu ndo hizo. Hiyo harusi utafanya mwenyewe, utamaliza mwenyewe kila kitu.
Nenda bana.
Naona hata kipande cha damu hujatoka. Kumpigwa vipi?
Imani unataka nife kumbe? Kumbe unipendi.
Ah, sikiliza. Njoo. Sasa nani huyu alokufanyia hivi? Ni nani huyu?
Nani yule?
Nani?
Yule? Faki, Faki.
Mjinga Faki. Subiri wewe. Kamata huyo.
Kwa heri. Mimi sina harusi, sina haja na harusi ya mtoto mwizi mie.
Nyinyi mnamtakia matatizo ndio nyinyi mtaka nyingi na saba. Wewe unataka nyingi na saba. Mwanangu hana matatizo. Umtaka nyingi na saba hupata mwingi msiba. Mwanangu hana matatizo, kaacha matatizo. Leo unakuja kuniambia mwanangu mimi ana matatizo. Ubaya, ubaya katulia mwanangu sasa hivi. Na furaha. Mimi mwenyewe na furaha mwanangu katulia. Sasa wewe unakuja kuniambia hey, mwanangu mimi ana matatizo. Hana matatizo mwanangu.
Nimeshasema mtoto hapa nyumbani sitaki awepo. Wewe bado tu mke wangu unakaa na zamana ya mtu unamng'ang'ania mtoto, kwani hapa ndo pake? Eh?
Sasa ndio wapi mume wangu?
Ndio wapi kwani si ana pake, si tumemwozesha yule?
Na hapa kwao.
Ah, hata hapo kama papa umeshasema mimi sitaki, nataka atoke hapa mtoto. Umenifahamu hivyo? Mimi sitaki, siwezi kukaa na dhamana ya mtu. Eh? Wewe yu mumewe anakaa tu huku mkewe tunakaa naye sisi. Ninachokitaka mimi ndo kifanyike. Umenifahamu? Mimi ndo mwenye mamlaka humu ndani na mimi ndo mume. Tumefahamiana hivyo?
Hadi nasa zenye muda iweje leo sioni mabadiliko. Hey. Nafaa. Osha.
Mjinga faki.
Na mimi pia na mamlaka kwa sababu na mimi ndio mkeo na wale ni watoto. Waende wapi mume wangu? Kama sana tunapeleka aende wapi?
Unasemaje?
Na hapa ndo kwao.
Unasemaje?
Hapa kwao. Ataenda.
Unajua unaongea na nani?
Naongea na mume wangu.
Unaongea na mumeo?
Eh.
Basi kama mimi ni mumeo, nataka sauti yako iwe chini. Usinikalie juu kichwani. Umenifahamu? Watoto wanikalie juu ya kichwa. Na wewe mama mtu vile vile juu ya kichwa. Baada ya wewe unisaidie mimi, wewe ndo kwanza umekuwa unatetea wanao, sio? Kwa sababu wanawake wenzio wale.
Ilikuwa tukae kitako tuyasuluhishe ndio ende kwao kwa mume, lakini sasa una ende zake kwake, ende zake kwake. Vipi mume wangu ende zake kwake na hapa ndo kwao? Hatujakaa hata kitako tukazungumza.
Wewe unakitaka hicho kitako?
Ehe.
Na nikiingia ndani nikikuuliza vipi hunijibu. Nikikuuliza vipi hunijibu. Leo ushakuwa nakitaka kitako. Nimetoa siku tatu. Nimesema siku tatu zimekaa wiki sasa hivi.
Maguo. Toka lini?
Eh?
Toka lini ukaja kwenye ngome yangu?
Nasema ni kweli.
Ha?
Maisha yote ukimwona mtu nzima hapo kusama chozi ujue kuna jambo.
Ah. Leo bana umenifanya supplier. Maneno ya wazungu.
Aha, surprise.
Ehe.
Surprise.
Ndio hiyo hiyo. Sisi tumekuwa mimi nawe hatujasoma, ndio hivyo tutasema hivyo.
Haya. Ndiyo ndiyo.
Umenifanyia supplier, sijui surprise.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Vipi bwana?
Ah, salama.
Safi kabisa.
Haya, salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam. Salamu alaikum na wewe.
Vipi hali kwanza? Kwema kabisa? Umzima kabisa?
Na wewe salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haya bana.
Mjinga faki.
Ah, ndio mimi bana.
Sawa sawa. Kunazidi kunawiri huku. Kazi nzuri unaifanya.
Wapi?
Huku.
Ah, wewe si unapajua kama huku sio mimi.
Kunazidi kunawiri. Lakini sasa mjinga faki?
Lakini ndo hujui.
Ha?
Sio pangu huko.
Hivyo?
Ehe.
Huku kote huku?
Eneo tu ndo langu, lakini ili shamba lote alolima humu sio mimi.
Ala.
Eh.
Sasa kama kikao unataka uamuzi, mimi hichi ndo ninachokiamua sasa hivi. Mimi mtoto ndani msitaki nimuone. Ehe. Asanati, nataka unyanyuke hapo ulipolala. Nataka uende ndani ukakunje kila kitu chako.
Niseme sijui huna bahati au sio mkulima, maana hapa natoka zangu huko kutafuta hizo kuni.
Kwani? Eh. Ndio.
Sasa ndo nilikuwa nataka nipike.
Uande madikodiko.
Ehe, kwa hiyo hapa ni story tu kula kwenu.
Aga?
Ehe.
Yamekuwa hayo.
Ehe, tuongee kula huko.
Haya basi ndugu yangu hataki kipande chako kwa yaembe, siondoke nayo.
Ah.
Eh?
Labda nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Wewe umejisahau. Umejisahau kama hii nyumba sio mwanaume. Hii ni nyumba ya kidume.
Nyumba ya kidume tena cha mbegu.
Ehe. Ehe.
Okay.
Mwanaume ni yule alokamilika, kashaoa, ana mkewe, kwa hiyo kila kitu kitakuwemo.
Ndio.
Nyumba ya kidume ndo mie, nyumba yangu ndo hiyo ya kidume.
Ni kweli.
Umenifahamu sijui hapo?
Sawa sawa. Haya sasa nishakuelewa.
Umenisoma eh? Haya.
Tuachie hilo.
Haya, karibu.
Bana, ujio wangu wa hapa mjinga faki, tusipobadilika kwenye maisha haya tutapata tabu sana na tutapata ziki na hatutoendelea kwenye maisha, tutarudi nyuma huku tutokako.
Umenifahamu hivyo? Utie kwenye mkoba safari na kupeleka kwa mumeo. Tumefahamiana hivyo?
Lakini baba.
Lakini nini? Lakini nini? Sitaki ujibu chochote. Eh? Unazungumza na babako hapo. Haya, nataka unyanyuke hapo.
Mume wangu huyo hakunji na wala haondoki, kwa sababu hapa ni kwao. Tukae kitako tuyasuluhishe.
Mshanifahamu eh? Hii dunia hii tulionayo hii hivi hivi ya sasa hivi yenda kiakili na kisomi zaidi. Mimi na wewe hatusoma
Lakini hesabu najua.
hesabu ajua, lakini ya kufigisa figisa tu hiyo.
Na pesa najua.
Sawa sawa.
Twende kwenye point magu.
Kwenye pointi iliyokuwepo kuna tatizo linitokea.
Tatizo gani tena?
Ni tatizo kubwa. Na hili tatizo mimi linisikitisha sana.
Ina maana na wewe unaandamwa na walimwengu?
Mimi naishi kwa heshima na taadhima, siwezi nikaandamwa na ulimwengu kwa sababu si mwizi. Si dhulumu mie. Hawezi kuniandama ulimwengu hata siku moja. Sasa Hili tatizo lilikuja kwako, sijakuzania wewe kwenda kumkamatia mtu panga.
Mimi tena.
Watakapiga na mapanga na nze Manjo.
Sio mtoto aende tu mume wangu, sivyo hivyo. Kwani huyu mtoto wa ng'ombe? Kama kafungwa shemere, achukuliwe tena ti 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 apelekwe. Huyu sio ng'ombe. Huyu binadamu kama tulivyosie. Haiwezekani.
Aha, sasa tukae kitako tuwasuluhishe.
Ndio.
We hukumwita hapa, akaja hapa, mkayazungumza na akadharau. Na yeye hapa alikuwepo mwenyewe. Alilia hata hapa. Hakujibiwa kitu. Zidi mume alisema tu hapa, nitakuja. Mimi nilitoka mguu mosi mguu pili, nikamfuata kwake, nikaenda nikazungumza naye. Uzuri na akaniahidi. Hakuja hapa mpaka leo hii.
Aka?
Ah. Ah, we bwana umenizungusha, umenitisha, nikafikiri labda kuna jambo nimefanya jambo baya, kumbe jambo la kutetea haki yangu.
Mjinga faki. Aka? Ha, kunaona wapi mtu kumkamatia mtu panga fauli kwa jambo baya?
Ah. Sasa wewe ungeniambia vipi? Shida ni nini mpaka ukataka kumuua mtu au kumchinja mtu?
Haya, sasa.
Ndio mie nikufahamishe na nikwambie.
Haya. Nataka kujua mie nia na madhumuni ya kumkamatia mtu panga na kutaka kumtoa uhai wake. Nini chanzo na sababu?
Eiwa. Sasa hapo
Bado tule mke wangu tunaweka zamana ya mtu. Hatuwezi tukakaa na zamana ya mtu. Huyu mtu huyu mke wa watu lazima arudi kwao kwa mumewe. Ushanifahamu? Ikiwa mimi ndo kiongozi wa nyumba hii na baba, basi huyu atatoka humu ndani akunje kila kilichokuwa chake, safari kwa mumewe. Tumefahamiana?
Mume wangu huyo hatoki.
Mimi naogopa zamana ya mtu ya watu, mke wangu. Tumefahamiana hivyo? Hapa lililetwa kijibarua hapa, sijui cha makofia, sijui kile kikanikuta mimi. Wewe juzi hujawepo hapa. Juzi hujakuwepo hapa. Kwanza nani yuko wapi? Na yuko wapi na?
Nimemtuma dukani mume wangu.
kwa mara ya kwanza
Ndio.
naenda kusema kitu au na kuhadisia kitu ambacho hakuna mtu yeyote anolijua. Mpaka sheha hajui.
Aka?
Shehia yote hakuna anojua, ni mimi na akili yangu na moyo wangu na kichwa changu. Hichi kichwa halmashauri hichi.
Ah.
Hichi. Kwa hiyo kina mengi. Na kufungukia wewe kwa sababu wewe ndiyo rafiki yangu mkubwa na siwezi kuficha.
Naambia.
Eh bwana, yule mzee juzi.
Ndio.
Sijui juzi au jana ile. Juzi.
Juzi ndio juzi, sawa sawa.
Ehe. Ehe. Juzi yule mzee kaja. Kaja si katoka wapi? Kasema kaona ng'ombe wangu nimewafunga kule karibu na kwenye nini? Yaani kwenye shamba letu la nyumbani, lakini ng'ombe yumo kwenye mihogo yao.
Ndio.
Babu yule kaja kanikuta nimelala huko nyuma.
Ndio.
Nimepumzika.
Ndio.
Nasikiza mawaidha mawili matatu. Kaja kanipiga bonge la bapa.
Bapa
La panga. Kuna bapa lengine zaidi ya panga.
kakubia panga. Huyu Manjo.
Kanipiga lala. Nilikuwa nimelala zangu pale.
Manjo hasa huyu.
Huyu Manjo, sijui Manja, sijui Monjo. Huyo huyo
Haya. Siku hizi naye avuta bangi.
sijui.
Naam.
Basi bwana. Nikamwambia wewe nini tatizo? Nikainuka.
Ndio.
Namfahamisha, hataki kunifahamu. Namwambia wewe umefuata nini na leo umeingia kwenye anga zangu.
Ndio.
Kabla sijahadisia tukio, kwanza niende kwenye point ili ujue nini kwa nini nimempiga yule mzee.
Ndio, ndio. Ha?
Ehe.
Hicho ndo nitakacho mie, hicho ndo nitakacho.
Yule mzee tuna mahusiano, lakini mahusiano yetu ni ya mbali.
Umemtuma dukani, unaona? Sasa utamtumaje dukani vipi mtoto? Na mimi kama ndo kiongozi wa humu ndani mie na ndo baba, mtoto hawezi kutumwa dukani mpaka niambiwe mimi. We unawatoa tu nje, unatoa, unajua kwa nje kuna nini huko? Mke wangu tusitizane roho bwana. Hapa likija litikozea tatizo, zamana utabeba wewe. Tumefahamiana hivyo? Zamana utabeba wewe.
Yule mzee na baba yangu walikuwa ni marafiki wakubwa sana na waliishi kama ndugu.
Ndio.
Lakini yule mzee ni mzee wa tamaa.
Mzee wa Ankara yule.
Ni mzee wa tamaa. Na ndio maana haendelei na atabaki chini miaka yote, atakuwa mchawi hivyo hivyo. Kwa sababu yeye alikuja kuingia tamaa ya kutaka ile eneo la nyumbani
Ile.
lote ndo analimiliki yeye.
Ndio. Na nikisema lake ile.
Ulijua la kwangu eh? Hapana.
Nikisema lake yeye huyo Manjo.
Maisha yangu yote mimi haya.
Okay. Ni letu. Ardhi ni yetu, lakini shamba ni lake. Kuna shamba na ardhi.
Ndio.
Shamba ni lile lilolimwa, kuna mazao ndo yake.
Ndio. Ndio.
Ardhi ni yetu, si yani ni yangu mimi, ya baba yangu.
Wewe ndo mrisi.
Mimi ndo mrithi.
Aha. Kumbe tajiri sana wewe kumbe. Kwa sijajua mimi hata. We. Wanifaa mimi wewe. Aha.
Hapa juzi hapa walitoka hapa. Ulikuwa wewe hupo. Ushanifahamu? Asanati. Asanati.
Asanati. Asanati. Unaona mama? Yote atakaye mume wangu. Kazi ukali tu, hakuna jengine. Maneno mengine hayazungumzwi mbele ya watoto. Tunakaa nakwambia kila wakati nazungumza maneno hayo. Lakini tumekaa kama moto wa kifumu ndani. Unaona sasa? Ilikuwa tukae kitako mimi na wewe tu tuongee. Mama.
Na wewe umeanza tamaa.
Sijaanza tamaa kwa sababu wewe mie ni mwenzangu. Utaruka utapaa. Na mimi itafikia siku utakuja nikatianga kijipande kidogo hapa nitengeze kijijumba. Unisikia? Wewe jiwanja lote hili.
Nitakukatia lakini siku ukifa kuna kisehemu chako nitakitoa cha kaburi lako.
Ndio. Eh?
Hiyo mbaya. Mbaya hiyo.
Haya, tuachilie. Si mbaya hilo.
Haya. Okay. Basi babu yule akaingia tamaa mpaka kufikia hatua ya kumuua mzee wangu.
Inna lillahi
Alianza na baba akamaliza na mama.
wa inna ilaihi rajiun.
Kipindi hicho anawaua wazee wangu, nilikuwa mdogo lakini nafahamu.
Ndio.
Yaani kifupi nafahamu zangu. Alianza na baba akamaliza na mama.
Sikukatalii. Yule aweza. Kwa sababu yule akili yake na mawazo yake ndio kaelekeza kwenye shirki. Sasa ile shirki ndio inampeleka kubaya, afikie kufanya matukio kama hayo.
Ni story kubwa, lakini hatuwezi kuimaliza kwa leo. Kaa ukijua huyo ndo mtu mbaya kwangu. Lakini yote na yote, yule bwana kajisahau.
Ndio.
Shida ng'ombe tu ndo lomfanya akaja hapa. Mimi ndo nikaamua kupigana naye kwa kisasi cha wazee wangu, lakini si kwa akili yangu. Ni kisasi kinaniuma. Nikasema leo namuua ili wazee wangu wafurahi na mimi nikafungwe mbali huko. Lakini kwa uwezo wa Mungu nimepigana naye, alinizidi. Babu ana nguvu yule bwana. Alinizidi, lakini kwa uwezo wa Mungu nikamshinda.
Haya.
Nikataka kumchinja, nimtengeneze supu, nipate kitoeleo humo ndani, lakini nikasema binadamu haliwi. Nikaachana naye, nikamsamehe akaenda zake.
Haya sasa. Sasa.
Nikamwambia arejeshe ardhi yetu, na akaniahidi atairejesha. Kwa hiyo sasa alivyoniambia hivyo, mie sasa hivi mweupe ndani ya moyo wangu nimeridhika, na nitalifuatilia hili swala, nitahakikisha ardhi inakuwa kwenye mikono yangu tena.
Haya. Wajua siku hizi kuna majanga makubwa sana ya kukata na watu shingo, wa kupigana mapanga kwa ajili ya ardhi. Na hii ardhi hivi sasa hivi ni mali ya serikali. Kwa hiyo ukishafikia, subiri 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 kidogo, subiri kwanza.
Usiniambie mali ya serikali hii yakati eneo letu.
Huja nifahamu wewe point yangu ni jinsi ilivyo.
Mimi siwezi kufahamu, siwezi kufahamu.
Nasema vipi?
Unaanza tena na wewe mambo mengine.
Sikila sianzi mimi, nasema hivi. Hii sasa ni mali ya serikali. Na maana ni mali yako, si kama si yako.
Sasa serikali mbona unaitaja?
Ushafahamu? Naitaja kwa sababu yeye iki pahali popote pakiingia migogoro, yeye ndo mtu wa mwisho anaingia serikali. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye maredio, kwenye matelevisheni, ushanafahamu, wanapiga kelele, watu utasikia huku watu wanauana kwa ajili ya ardhi. Watu wanadhulumiana kwa ajili ya ardhi.
Sasa wewe leo kunkwenda nkamatia panga yule ungelinkata shingo yule. Saa hizi ngelikuwa mimi sina rafiki tena. Nataka kijipande cha kiwanja vya vyumba vitatu menge kikosa weye.
Maguo, usichokijua ni kitu hichi kimoja.
Ndio. Ndio.
Kwa tukio niloliona mimi toka mdogo, nimejifundisha kupigana.
Hivyo?
Napigana vibaya mno.
Kweli.
Kwa hiyo zile ni hasira na siruhusiki kupigana vile.
Haya, sasa basi nakufundisha.
Lakini ni hasira. Yani mimi ndo nishamaliza, sirudi tena.
Haya, sasa mimi nakufundisha. Ukitaka dai haki yako, fuata sharia. Ukishafuata sharia, maliki utaratibu. Itachukua siku kuitia mkononi, lakini kiutaratibu utapata haki yako kwa maandishi kamili.
Mimi sitaki hiyo sharia.
Lakini huku munakokwenda sasa, huku mutakuja pigana mapanga, muje muane, mkaishie jela, mali wajarisi serikali. Nimeenda zangu. Na chengine. Ngoja kwanza nirudi kwanza. Haya weye, juzi ulipokuja nyumbani, neno lako la mwisho la kuondokea kunambia nikandreje mke wangu. Haya, unawaza nini na kunafikiria nini kwenye akili yako mpaka ukafika stage ukalizungumza hili mimi nikandreje mke wangu? Kuna nini? Uyo weye?
Nahisi mwanzo nilikwambia kwamba mimi sijasoma lakini akili ninazo na hesabu nazijua.
Ndio.
Nilikwambia hivyo, nilikuwa na maana yangu. Lakini hiyo maana yangu huwezi kujua sasa hivi.
Ha?
Ipo siku utaijua maana yangu. Kwa sasa rudi zako, nenda zako kafikirie kuhusu mkeo.
Ndivyo unavyonipiga mafumbo hivyo mie. Sasa kwa taarifa yako ninavyokuambia, sitauchukua usaha mie nikautia pua au nikautia mdomoni. Kwa heri.
Ni sawa, kwa sasa huwezi kujua ukweli, lakini ipo siku utaujua ukweli na utajua kama yule ndo mkeo wa maisha yako yote. Karibu sana bwana.
Sikiliza.
Nakusikiliza.
Ninachotaka hichi na unisikilize uzuri. Nakwambia ukae mbali na mwanangu.
Oa, sikia mzee, sikia mzee, sikia mzee.
Usifanye masiara na mtoto, mtoto anauma.
Oa, tulia, tulia.
Tumefahamiana hivyo?
Tuliza kwanza hiyo kupumbua. Oa, sikia mzee. Oa, mimi siitwi Makofia wala nini. Mimi naitwa Makoti Mtumbadi mwanangu.
Nani?
Makoti Mtumbadi, sina kuja hapa naanza kuita tatu majina yalikuwa si yao.
Makoti mitimbali.
Oa mwamba, sikia.